Kwa hiyo sio kitu kirahisi kuwa mwanamke. Wanawake tujivunie.
I'm a superwoman. Anakwambia leo ni siku yetu ya wanawake duniani, msikilizaji wetu wa 94.9 vile. Superwoman.
Superwoman. Wewe.
Acha nikujuze tu mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, sikukuu leo ya wanawake duniani, na vile vile tunaongelea kuhusiana wanawake, faida ya wanawake katika dunia ni faida ipi? Acha nikujuze tu kama faida ya wanawake duniani ni faida kubwa sana, na kama dunia apange kuwa wanawake, na vile vile dunia ingelikuwa, maana enzi zile za mitume vile, enzi za Adam na Eva, wameomba mwanaume, na hapo hapo mwanaume ikabidi wamletee mwanamke vile.
Wa nchi ujenzi na tena
Na hapo hapo basi, mpenzi msikilizaji, iwe special kwa wanawake wote duniani wanatufuata kupitia matafuti yetu ya 94.9.
Nchi Kongo.
Tunaweza, tunaweza kabisa wanawake duniani.
Karidada.
Na vile vile basi nikwambie tu kuhusiana na wanawake duniani, na mwenzangu la Dolphine, wanawake wana kipengele gani haswa kwa sisi? Maana kwa miaka hii East Africa tushakuwa na rais mwanamke.
Naam, kama ulivyosema kuwa mwanamke ni kitu kikubwa sana duniani. Kwanza mama mimi naweza kusema ni nguzo ya familia. Mama ndo kila kitu mfamilia.
Naam.
Kwa hiyo wanawake tuko na naweza kusema jitihada kubwa kwenye dunia, kwenye jamii.
Aha.
Kuwa mama sio kitu kirahisi. Kuwa kwanza mwanamke ni kujiamini, kwa sababu tunaweza.
Femme de valeur. Aha.
Na kuwa rais sio kitu kirahisi.
Aha.
Kwa sababu anafanya majukumu yake kama rais, kama mama na pia kama mwanamke.
Kama mwanamke kwenye familia.
Kwa sababu kuwa rais anapaswa kuwa, akiwa kwenye kazi anapaswa kuwa rais, akiwa kazini, akiwa nyumbani anapaswa kuwa mama, akiwa na wanawake wenzake anapaswa kuwa mwanamke. Kwa hiyo sio kitu kirahisi kuwa mwanamke. Wanawake tujivunie.
Na vile vile wanawake tujivunie zaidi, maana kwa sisi wanawake mtoto aende shule, jitihada ya wewe mzazi, mtoto mpaka anakuwa, na mpaka leo mimi niseme kama mimi Charmante, mpaka leo niko hapa Radio Black FM, ni jitihada ya mama, japokuwa na baba anaenda kutafuta riski, ila na mama amekuwa mchango mkubwa. Muda mwingi tuko na wazazi, muda mwingi tuko na mama vile. Acha tuambie tu kama wamama wote duniani, tusibague wala tusichague, tuseme wamama wote duniani tunawapongeza, tunaweza.
Kabisa.
Na vile vile kama unataka kujiunga ili uende kwenye sikukuu ya wanawake duniani siku ya leo, jiunge Uzuri Beach. Ni sehemu safi sana, na vile vile mnakaribishwa wanawake wote duniani ili mwende mkasherekee. Na hapo hapo hata pale Mickey Lodge Bar mnakaribishwa, maana Malkia Khadija Kopa amekuja Burundi kuburudisha. Hapo jana ndio amefika Burundi kuburudisha mama yake Zuchu. Wanawake duniani wanakuambia wanawakaribisha sana, si ya kukosa. Wanakuambia Bujumbura patamu.
Amekuja kujumuika na sisi. Kwa nini akubakia kwao Tanzania? Amekuja kuburudika na sisi Burundi, kwa sababu Burundi tuna mengi mazuri. Ndio maana akasema siburudishi huko Tanzania kwetu, acha nikuje Bujumbura kuburudika na watu wa Burundi.
Naam. Na vile vile.